It's your boy Jijolino Star Lens aka mtangazaji mmoja kama watangazaji 100, na kama nilivyokuambia mwanzoni, leo tupo sehemu ambao kuna kikao cha mamodo wa hapa kwetu nyumbani, na tutapiga nao story ili uweze kujua kile ambacho wao wanakifanya. Bane, mambo vipi?
Sana kama kawa.
Fresh. Naona umependeza kinoma noma.
Ah, kawaida yangu.
Siri ya mafanikio mwanangu ya kupendeza kama hivi?
Hamna siri ya mafanikio, ni vile tu upangaji wa nguo. Ya ukizipata kidogo unajitupa, unanunua mtumba unavaa.
Tunapiga story na nani?
Na Drama Boy Bisho.
Eh bane, Drama Boy. Kwanza juu hadi chini umevaa kama kiasi gani hivi?
Ah, yani mimi nisiwe muongo, labda nikawa yani naongea yani zile ambao naongea yani porojo. Yani kama haka hapa bei chea sana. Haka nimekachukua kwenye shilingi 2000 tu.
Okay.
Nikiangalia kwenye suruali hapa nimechukua 30, mguu 30. Mkanda hapa nimechukua ni mtumba huu 2000.
Ambao ni jumla 64 si ndio?
kabisa, Ndio.
Aha, ni nguo ya design gani wewe huwezi kuivaa kabisa, iwe kwenye maisha ya kawaida au iwe kwenye maisha ambayo ni yako ya sanaa?
Yani mimi kiufupi, yani mimi sichagui nguo, yani nguo yoyote mimi ikija mimi navaa, maana mimi ushaniita mimi nani mwana mitindo. Kwa hiyo mimi lazima nivae kila kitu ili bali kupendeza.
Sawa. Kundi lenu linajihusisha na nini hasa? Limesema God say, God says.
Hamna, mimi sio kwenye kundi lile, yani mimi nipo kivyangu.
Wapo kivyako?
One army.
One army.
Yeah.
Sawa. Ni changamoto zipi unazipitia kama mtu ambaye umesimama mwenyewe na haupo kwenye kundi?
Changamoto zipo, changamoto zipo. Labda yani tuseme kwenye kuwaza, yani unawaza yani nitafanya kitu gani ili watu wakipokee hivi na kiwe kikubwa mbele ya umati, nani mbele ya umati wa watu.
Okay.
Kama hiyo.
Ni design gani ya modeling ambayo wewe unaifanya? Unasimama kwa upande upi labda?
Yani mimi ni mpiga picha tu. Mpiga picha ya kawaida.
Unapigwa picha, unapiga picha?
Hamna, yani mimi napigwa picha.
Picha gani ambayo umeshawahi kuingia location ili uweze kupiga picha afu ukapitia changamoto kubwa sana?
Picha ambayo niliona kama yani changamoto ni picha fulani nimepiga na mwanadada. Najua mnamfahamu Huba.
Sawa.
Huba Queen, ya ndio picha ambayo kidogo pata changamoto yani.
Changamoto yake ilikuwa ni ipi? Uli nani kabla ya nani kutokana na mshiko mshiko?
Hamna, changamoto yenyewe ilikuwa yani nafikiria atavaa nini.
Okay.
Yeah.
Na mtu gani wewe huwezi kupigwa naye picha kabisa kwenye maisha yako?
Yani kiufupi mimi sibagui kabila, yani nikimwona tu dogo namuelewa, napiga naye picha tu, si mambo ya kupushiana. Yani kama vile nampushi tu.
Ni mademu wa design gani ambao wewe unawapenda?
He, baba. Nyash, nyash. Yani mimi na mademu wenye chura baba, kitakachonitenganisha. Labda kifo tu. Yani kifo.
Kifo.
Kifo ndio kitanitenganisha mimi na mademu wenye matako, makalio baba.
Eh bana, demu mrefu au demu mfupi?
Yani mimi sichagui. Yani demu akiniingia vizuri kwenye macho yangu mimi napita naye tu bali.
Mweupe au mweusi?
Yani zaidi sana mimi vitoto ni kala, yani vyeupe. Ndio yani ndio ambavyo mimi napendelea, yani mademu weupe weupe.
Demu wa design gani wewe huwezi kumdate kabisa?
Yani labda wewe mlemavu sasa.
Walemavu wana haki ya kupendwa bwana. Walemavu wana haki ya kupendwa na kudetiwa. Wewe kwa nini sio kwa nini upende kwa date walemavu?
Si unajua sasa wanangu, yani ukipita mtaani yani wanavyonichukulia mimi, afu wakienda kucheki demu wangu wanasema dogo pale amefeli pale.
Kutokana na design ambazo muonekano wako na design ambazo wewe unakuwa ukivaa kila kuitwako leo, si ndio? Jamii yako ambayo inakuzunguka inakuchukulia wewe ni mtu wa design gani?
Yani mi jamii yangu inachukulia mtu yani kama wana mitindo tu. Wenyewe washangai. Wakiniona mimi leo nimevaa hivi, kesho nimevaa hivi. Hawashangai maana wanaelewa ninachofanya mimi.
Okay.
Yani sio mpaka mimi nivaa yani fulani nani apendezwe, hamna. Yani mimi navaa ili mradi watu wabaki wanazungumzia. Huyu jamaa amevaaje huyu? Hivi na hivi, mbona hivi? Yani ndio mimi natakaga yani kile kitu.
Sawa. Unawashauri nini vijana wengine ambao bado hawajaingia kwenye sanaa ya modeling, ambao wanataka kuingia kwenye kazi hii ya kuwa mamodo?
Mimi nitawashauri tu madogo zangu au vijana wenzangu.
Yani kila kitu ni kujituma tu. Sio wenyewe tulianzaga hivyo hivyo. Tunafanya, nafanya nini yule. Lakini mambo yakajipa, tukawa tunakubalika kwenye watu, yani ndio kama hivyo, yani kikubwa ni kujituma tu.
Okay.
Tujitume.
Neno moja kwa watu wanaokutazama kupitia Mozo Classic TV.
Yani wote wanaonitazama nawapenda, nawapenda sana. Thank you so much. Ila msisahau. Yani mkitaka mpate outfit yangu, yani mnavaa kama mimi, tunakutana BD mtaa wa 7 pale, unapata vitu vikali, nguo, yani mitupio, yani aina yote ambayo unataka wewe, uwe mwanadada, uwe baba, uwe kama mimi. Nguo zote unazipata BD mtaa wa 7. Yeah.
Ebane, nimetoka kupiga story na kijana mwenzetu ambaye yeye ni modo na ambaye anafanya vizuri kwenye tasnia nzima ya modeling hapa kwetu kati. Ebane, sina mengi ya kusema, niite Jijolino Silence, mtangazaji mmoja kama watangazaji 100. Chao.